Tuendelee kusikiliza sehemu ya pili. Ni kitu gani kilichoendelea katika simulizi hii, Moyo Uliotupwa? Moyo Uliotupwa.
Nini kimeendelea ama nini kimetokea baada ya Bina Shasho alipolala kitandani na alipotaka kunyanyuka kuweza kujua milio ile ya ndege ilikuwa inatokea wapi na kuhusu yule mtu mweupe.
Kama jinsi nilivyokuambia kuhusiana na yule mtu mweupe, hii ni simulizi yako ambayo inaitwa Moyo Uliotupwa. Ni sehemu ya pili. Ni mimi msimulizi wako naitwa Habina Shasho. Wengi wao wamezoea kuniita toleo la zamani ama Omali Hassan. Basi nilinyanyuka taratibu na kuchungulia pale kila dakika kuangalia yule mtu mweupe anafanya nini na kuna kitu gani ambacho kilichotokea pale. Ghafla nikashangaa usingizi umenipitia na sikuelewa hata nafanya nini. Mida imekwenda na masaa pia. Kuja kuzinduka kwenye usingizi na kutana na msichana mmoja mzuri akiwa yuko pembeni ya kitanda changu, akiwa anacheka huku na tabasamu kubwa. Anasema, mimi jina langu naitwa Walda. Nimekusubiria kwa miaka mingi huko kijijini. Najua umenisahau. Mimi ndo nilosababisha yote mpaka wewe unaumwa, sijui umekwenda wapi. Ni mimi, lengo langu nije kukuona, maana ulisahau kama wewe tuliwekeana ahadi mimi na wewe kuja kunitazama. Kipindi chote hicho anachongea bado namtizama, na sijawahi kumuona msichana mzuri kama yule, na sijawahi kuwekeana ahadi na mtu kama yule. Nikajiuliza, ni nini tena? Ni macho yangu ama hofu ilizidi kunijaa? Nikawa naongea kwa sauti, ondoka kitandani kwangu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hebu niambie, mimi sijakiana na ahadi na wewe. Yule msichana anasema, usiwe mkali, uwe mpole nipate kusimulia. Lakini mimi sikuhitaji vyote hivyo hata kujua. Shangazi ananisimulia kipindi hicho chote. Kipindi naongea hayo, shangazi yuko pembeni, ananiangalia na akitizama kitandani haoni mtu. Shangazi nikamuuliza kitokea nini tena baada ya hapo? Anasema ulikuwa mkali sana mpaka macho alibadilika kuwa mekundu. Nikamuuliza, ni kweli shangazi nilikuwapo mimi? Anasema wewe hujui tu. Dakika tu ulianza kubadilika na kwenda kutafuta panga, ukapata nguvu sijui wapi. Hakati miaka mingi hujawahi kunyanyuka kitandani, lakini ghafla umeanza kunyanyuka na ukaenda kutafuta panga sehemu ambayo hujawahi kuishi hata siku moja, lakini ulijua panga liko wapi na kutaka kunizuru. Na ukaniambia wewe unashirikiana na huyo msichana kuja kunizuru mimi. Ina maana wewe ndo mchawi? Shangazi yangu ndo umenirudisha huku ili uje kuniua. Huyu msichana mzuri ametokea wapi? Lakini shangazi alinituliza sana. Lakini kipindi hicho chote nilichokuwa mkali, nilimuona tena msichana mbele yangu tena ya uso. Ghafla usingizi ulinipitia. Kumbuka matukio hayo yote yalikuwepo ni ule usiku ambao nilifikishwa pale kwa shangazi. Usiku ulikuwa mkubwa sana. Shangazi alisema alikuwa analia tu kila anaponitazama, na alikuwa anasema labda mwanangu ameshakuwa chizi. Maskini ya Mungu, nilishindwa kuelewa, nilishindwa kuelewa. Kweli matukio yote shangazi ananisimulia mimi ndo niliyoyafanya. Basi ilipofika asubuhi, shangazi anasema nilimwambia. Shangazi anasema kwamba nilimwambia kwamba nitoe nje hata niyote jua. Lakini shangazi alisema wewe ni mgonjwa hapa kijijini. Wakikujua wewe ni mgonjwa watafanya haraka sana wakuue, kwa sababu kijiji hichi ni wachawi sana. Nikamuuliza shangazi, kwa nini unasema kwamba wanataka kuniua wakati wewe ndio umenileta kijijini? Kwa hiyo umenileta ili nife? Shangazi alisema alijaribu sana kunisihi kwamba nisiwe mkali, inawezekana suluhu ikapatikana. Pamoja na kusisitiza hivyo, asubuhi ile mara alipita mtu ambaye anauza chakula ama mboga mboga kwenye baskeli, kama jinsi unavyojua mji wa Morogoro jinsi ulivyo. Kiukweli niliumia sana juu ya maradhi haya ambayo ninayoumwa na sijui suluhu yake ni nini. Naumia sana. Nilikuwa natamani nipone hata kwa muda mfupi tu. Jamani, usisikie wenzetu walemavu ama wenye matatizo ya viungo vya mwili wanapata shida. Nataka nikwambie kitu kimoja kwa wewe ambaye unanisikiliza.
Kwa wakati huu ama wa sasa, shangazi aliniambia kwamba yule muuza mboga mboga alikuwa anasema kwa sauti ya kwa nguvu, humu ndani kuna mgonjwa, kwa nini wewe hutaki kutuonyesha? Lakini shangazi alimfukuza yule mtu. Na alipoingia ndani, shangazi akaniuliza, umesikia nini? Nikamwambia, bwana, nimesikia kama mtu ambaye anauza mboga mboga na wewe umemfukuza. Akasema anajua kama kuna mgonjwa. Kwani wewe jana ulitoka hapa? Nikamwambia mimi sijatoka. Nilitoka vipi wakati umenifikisha usiku? Basi siku ya pili ilifika. Bahati mbaya ama nzuri, nikashangaa nimepata nguvu ya kutoka nje kwenda kujisaidia. Lakini siku zote ambayo niliofika pale nilikuwa najisaidia katika sehemu ambaye kama beseni hivi na kitanda cha kamba. Lakini kwa siku ile ambaye yule mwanamke alivyokuja usiku ule nilipata nguvu. Nilishangaa hata nguvu hizo nilizipataje. Basi shangazi alitoka nje na akaenda kuongea na simu huko nje, na akawaambia wazazi wangu kwamba huyu mtu kidogo naona unafuu umepatikana. Tangia nilivyomleta huku kwa mara ya kwanza amenyanyuka mwenyewe na kutamani kutoka nje. Wazazi wangu walifurahi sana na wakaona kitu kizuri sana hichi. Na akasema kweli dadangu nilikuwa na kukataza usiende naye. Shangazi yako kumbe wewe unajua matatizo ambayo aliyokuwa naye. Mungu naomba afanyie wepesi ili apate kupona mwanangu. Wazazi wangu ndio walikuwa wanasema maneno hayo ili mimi nipate kurudi nyumbani kiusalama. Kipindi hicho shangazi anaongea na simu na mimi nikajitahidi kunyanyuka na kutoka nje. Ile kutoka nje tu nikakutana ana kwa ana na yule muuza mboga. Muuza mboga nikashangaa na furahi sana. Na akaniambia, kijana wangu, kuficha kwa ugonjwa sio utatuzi wa ugonjwa, bali ugonjwa upona kukutana na watu na kupeana na ushauri. Shangazi yako anakuficha, lakini mimi nimeona matatizo yako. Nataka nikwambie kitu. Kipindi hicho ananiambia nataka nikwambie kitu, shangazi naye anatokea. Shangazi alimtizama kwa macho makali sana, na huku akawa kama kuna ishara anaionyesha kwamba aondoke. Lakini huwezi muuza mboga mboga, huwezi amini. Alisema, niachie hata dakika mbili tu niongee naye mgonjwa wako. Wewe inawezekana hujui tatizo anayoumwa huyu mgonjwa wako. Shangazi akamwambia, wewe unayejua unajua ni tatizo gani? Kabla yeye hajaja hapa kijiji hichi, mimi naye nilikuwepo na uteshwa juu ya mtu huyu ambaye alikuja katika kijiji hichi. Inawezekana huyu akakuletea mafanikio na matarajio mazuri pia katika familia yako. Kipindi hicho anaongea maneno hayo, ghafla akaanza kusikia baridi na kutetemeka. Upepo mkali ukaanza kupiga. Pale pale yule mtu alidondoka chini. Nikashangaa na mimi mwenyewe naye nikapoteza fahamu. Kwa wewe unanisikiliza, hadithi hii inaitwa Moyo Uliotupwa. Endelea tena kusikiliza sehemu ya tatu. Hii ni sehemu ya pili, ndio inaishia hivi. Ni mimi Abinashasho, wengi wao wamezoea kuniita toleo la zamani ama Omari Hassan. Asante.